Hadithi ya 9 anasema an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam akisema, ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, ma nahaitukum, yale niliyokukatazeni, anhu, nayo, au niliyokukatazeni kwayo, fajtanibuhu, jiepusheni nayo. Nasema ahlulilmi, na hili ni kwa yote aliyoyakataza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na aliyoyakataza bwana Mtume Muhammad au yaliyokatazwa na sharia yako ya aina mbili. Kuna ambayo yamekatazwa katazo la uharamu, manhiyun anhu nahyu tahrim, yamekatazwa hilo katazo lafidisha uharamu wa kilichokatazwa, na kuna ambacho umekatazwa hilo katazo lafidisha umakuruhu wa ulichokatazwa, kwamba ni makuruhu, kupata dhambi au hupati dhambi, ila ni makuruhu, lachukiza. Kinyume chake ndio ubora, umeacha ubora. Kwa kuna katazo lafidisha uharamu na katazo lafidisha umakuruhu na kinyume na ubora, lakini hakuna haramu ndani yake. Tumeelewana vizuri hapo? Kwa hiyo makatazo yako ya aina mbili, nahyu tahrim wa nahyu bil karaha, lililoharamishwa kwa uharamu wake au lililokatazwa kwa uharamu wake na lililokatazwa kwa umakuruhu wake, na kwamba aliyefanya makruhu kaacha kilichokuwa bora huyo. Tumeelewana hapo? Kwa hiyo yote hayo yameingia kwenye maana haitukum anhu, jiepusheni nayo, fajtanibuhu. Wama amartukum bihi, na yale niliyokuamrisheni kwayo, fa'tu minhu, yafanyeni, mastata'tum, kadri ya uwezo wenu. Hili linakwenda sawa sambamba na aya ya 16 ya sura At-Taghabun. Allah anasema fattaqullaha mastata'tum, muogopeni Allah, mcheni Allah, muabuduni Allah kadri ya uwezo wenu. Bali inakwenda sambamba na aya ya 78 ya suratul Hajj, wama ja'ala alaykum fi dini min haraji, haja kujaalieni Allah nyinyi kwenye dini kwamba kuna baadhi ya uzito. Hakuna hata baadhi ya uzito, achilia mbali uzito kamili, hakuna uzito. Kwa hiyo mcheni Allah kadri ya uzito.